Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, kwa siku nyingine tena moyo mkunjufu ni kukaribisha katika studio zetu hizi za Masjid Mtoro, ambapo mengi unayapata kupitia mtandao huu wa kijamii. Lengo la kuwa na habari hizi ambazo tunakuletea wewe kila siku, tunakaribisha mashehe, wahadhiri, waumini wa Kiislamu, wanafunzi, waalimu na watu tofauti tofauti, ili waweze kuleta lolote ambalo linakuhusu wewe Muislamu pamoja na mimi, tujifunze kupitia kwao. Leo tunaye mmoja wa mashehe maarufu sana ndani na nje ya Tanzania. Lengo la kumleta shekhe huyu kujua kitu gani ambacho amekiandaa. Mara tu baada ya utambulisho huu, mtazamaji wangu, ni kwambie tu ni dua maalum ambayo inategemewa kufanyika ndani ya mji wa Zanzibar, visiwa vya Zanzibar, katika uwanja wa judo ndani ya uwanja wa Amani pale Zanzibar. Na lengo la dua hii ni dua maalum ambayo itafanyika tarehe 31 biidhnillah mwezi wa 12 mwaka huu wa 2020. Nirudie kwambia ukumbi ni wa judo ndani ya uwanja wa Amani Zanzibar. Studioni leo naye Sheikh Yusuf Diwani ambaye ndiye muandaaji na msimamizi mkuu wa dua hii. Ungana nami kupitia hapa Masjid Mtoro Online TV niweze kukujuza nini ambacho amekiandaa na ujio wake hapa studio. Baada ya utambulisho huu ni kujuze kile ambacho tunacho leo studioni hapa. Naye Sheikh Yusuf Diwani ambaye ametembelea studio zetu za Masjid Mtoro kuweza kuizungumzia hii dua maalum ambayo itafanyika tarehe 31 mwezi wa 12 biidhnillah ndani ya uwanja wa judo pale uwanja wa Amani, ama tunasema uwanja mkongwe wa Amani mjini Zanzibar. Sheikh Diwani, karibu sana.
Asante sana, shukran.
Karibu studio zetu za Masjid Mtoro, ujisikie uko nyumbani.
Inshallah, nashukuru sana.
Nadhani ujio wako huu kwanza, watazamaji wa kufahamu jina, na tukianza na hili swala la dua hii tarehe 31, kama kuna maelezo kidogo mtazamaji wetu aweze kupata yoyote kutoka kwako.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Naam. Kwa jina naitwa Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Na tunaposema Al-Ghazali maana yake tumepita katika chuo cha Ghazal Muslim School kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma, Ujiji, Tanzania. Na alhamdulillah tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeandaa dua nzito ambayo inakwenda kufanyika pale katika ukumbi wa Judo mnamo tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2020.
Nadhani itakuwa siku ya Alhamisi inshallah.
Sahihi kabisa, itakuwa ni siku ya Alhamis, na majira ya dua hiyo itafanyika baada salati adhuhuri mpaka majira saa 11 jioni inshallah.
Naam.
Na dua hii inaitwa duau kun fayakun, kwa maana ni dua ambayo mara kadhaa tumekuwa tukiifanya na imekuwa ikileta natija kubwa sana. Na si kwamba dua hii huwa inafanyika kila mwaka, hapana, bali kuna miaka kadhaa huwa ikipita ndipo tunakuja kuifanya hii dua. Kwa mara ya kwanza tulifanya katika ardhi ya Tanga, nafikiri ilikuwa mwaka 2007. Baadaye tukaja kuifanya katika ardhi ya Arusha, ilikuwa mwaka 2014, na baadaye tukaifanya Nairobi, ilikuwa mwaka 2019 kama hivyo, na nakumbuka vizuri, ilikuwa ni katika hali hiyo. Sasa inshallah hivi sasa tumekusudia kuifanya katika ardhi ya Zanzibar. Dua hii ni maalumu sana na huwa ikikusanya watu wengi sana kutoka mataifa mbalimbali na mikoa mbalimbali, huwa wanahudhuria hapo, na inshallah Mwenyezi Mungu hufanya mambo makubwa biidhnillahi alkarim.
Sheikh Yusufu, kwa mujibu wa maelezo tu hapa, mtazamaji anakuwa anaungana nasi kuweza kuyajua haya kwamba inafanyika baada ya muda maalum ama miaka maalum.
Tayib.
Inaonekana kama kila baada ya miaka 7.
Naam.
Kwa nini kuna umbali huo?
Sahihi kabisa. Unajua namba 7 ni namba ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia ina matukio makubwa sana. Tunaita raqmul bidayati wan nihaya, kwa maana ni namba ambayo kanuni yake inaanza jambo na inamaliza jambo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni namba nzuri sana. Tazama hata katika Suratul Fatiha Allah ameijalia ina aya 7.
7.
Ukitazama mbingu na ardhi pia vile vile mbingu zipo 7, ardhi zipo 7. Lakini kadhalika ukitazama katika ile tunaita ashwatu at-tawaf, zile raundi za kutufu katika Al-Kaaba Tunatufu mara 7.
7.
Lakini kadhalika ukiitazama hii namba 7 imekaa katika sehemu nyingi sana ambayo kitaalamu tunaita arraqmul bidayatu wan nihaya, ni namba inayoanza katika jambo na inamaliza katika jambo. Kwa hiyo ndio maana tumependa sana kufanya katika rakmu hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa maana katika namba hiyo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, walengwa sasa, maana dua hii inafanyika Zanzibar.
Sahih.
Umewalenga watu wa Zanzibar peke yake ama wakazi wa Zanzibar peke yake?
La, hii tumewalenga watu wote duniani, ikiwemo watu wanaoishi Zanzibar, lakini kadhalika wanaoishi Tanzania bara na hata wanaoishi katika mataifa mbalimbali. Mfano, mpaka sasa tayari hii dua ina kitu kinachoitwa at-tasjil. At-tasjil maana yake ni kujisajili ili nawe uwe ni mmoja katika wale ambao tutakaoshiriki katika dua, hata kama upo Marekani, upo Uingereza, upo mahala ulipo, maadamu utakuwa umejisajili ni sawa na wewe umehudhuria katika dua, kwa sababu jina lako litahifadhiwa, na pale katika dua hii ambayo ina vipengele 12 litakuwa likitajwa jina lako kutokana na shida mbalimbali, mitihani mbalimbali, maradhi mbalimbali ambayo ulikuwa nayo, Allah atayaponya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, ili uweze kuwa na wewe ni mmoja wa washiriki wa dua hii, si lazima uwepo kwenye eneo la tukio, lakini kujisajili kwako ndio unakuwa umefika, maana jina lako litakuwa linatajwa. Sheikh, hebu turudi tena hapa kwenye usajili, hebu kwa faida sasa.
Sahih. Sahihi. Katika sala la tasjil, maana yake tunataka mtu ajisajili katika kuingia rasmi katika dua hiyo. Na kujisajili maana yake kuna gharama fulani ambayo itakayohitajika, na kanuni ya gharama hiyo namna ilivyo ni 50% ya gharama ambayo itakayotolewa, hii itakwenda kumhudumia mtoto yatima, kwa maana kutakuwa na mayatima ambao watakaohudumiwa na hiyo sadaka ambayo mtu ataitoa kwa ajili ya kujisajili katika dua maalumu hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tumeita ni dua kun fayakun, kwa sababu ya matendo bora yanayofanyika katika kuiendea dua yenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatueleza katika hadithi ya Abu Darda, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ata nabia sallallahu alaihi wasallama rajulun, kuna mtu mmoja yeye alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yashku qaswata qalbihi, alikuwa anamshtakia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kutokana na moyo wake. Mtu huyo umekuwa mgumu, lakini moyo wake umekuwa na maradhi, amekuwa ni mtu ana nubatul qalbia, milipuko ya moyo mara kwa mara, presha imekuwa ikimsibu mara kwa mara. Huyu mtu akaenda kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akimshtakia Bwana Mtume dhidi ya tatizo lake hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mtu yule, akasema, aturidu an yalina qalbuk wa tudrik hajataka? Akamwambia Bwana Mtume mtu yule, hivi ndugu yangu, unapenda Allah subhanahu wa ta'ala akuponye maradhi yako ya moyo, kwa maana moyo uwe laini, moyo uondokewe na maradhi, presha za ajabu ajabu zikuondoke, unataka tukio hilo litokee kwako? Watudrik hajataka, lakini na shida zako, mitihani yako Mwenyezi Mungu aiondoe, unataka shida zako zifanikiwe? Mtu yule akamwambia Bwana Mtume Muhammad, kwa nini isiwe hivyo wakati nimekuja kwako ili nipate njia sahihi ya nini kifanyike niweze kuwa katika hali ambayo hii ninayokusudia kuondokewa na maradhi na shida zangu ziweze kutimia. Aliposema hivyo yule mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, irhamil yatim, muhurumie sana yatima, kwa maana ukitaka shida zako zifanikiwe, maradhi uliokuwa nayo upone. Akasema irhamil yatim, muhurumie sana yatima. Lakini mbele Mtume akasema wamsah ra'sahu, lakini kadhalika vile vile na ushike kichwa chake huyo yatima. Haya maneno ya Bwana Mtume kwa mujibu wa wataalamu katika ilmu ya balagha wanaita al-ijaz. Wanasema hapa kuna majaz. Maanake majaz ni maneno yaliyotumika katika hali ambayo hayafasiriki katika tafsiri yake ya halisi, ndiyo maana ya majaz. Na majaz tunapoitaja maanake imegawanyika. Kuna majaz ambayo tunaita katika istiara, kwa maana maneno yanayoazimwa tu. Kuna istiara tutamthilia, tunasema maneno yaliyoazimwa kwa mifano.
Kwa mifano ile ndiyo inatoa maana halisi. Sasa Mtume aliposema wamsah rasahu, na ushike kichwa chake, haya ni majaz, tena majazi yenyewe ambayo ni katika isti'aratu tamthilia. Tunasema tarkibun ustumila fi ghairi ma wudi'a lahu li'alaqatin mushabahatin ma qarinatin mani'atin min iradati ma'nahu al-asli. Ni neno au sentence ambayo inakuja kwa katika hali fulani, lakini sentence hiyo inaziwia kuleta maana halisi ya asili, inakuwa maana halisi ya mifano ndiyo iliyokusudiwa katika maneno haya. Kwa hiyo Mtume aliposema ushike kichwa chake, maana yake kwa mujibu wa watu wa balagha wanatuambia umuondolee machungu yatima, kama jinsi ambavyo tunavyoona mifano, ukimshika labda paka vile ukawa namshikashika katika kichwa chake, unaona namna anavyotaladhadh na sahihi kabisa, namna anavyojisikia faraja.
Anachezesha hata mkia.
Ndiyo maana Mtume aliposema wamsah rasahu, maana yake muondolee machungu yatima, mfariji huyu yatima, naye ajione kama vile wazazi wake wapo katika hali za namna hiyo. Lakini akasema Bwana Mtume, wa at'imuhu min ta'amik, na umlishe huyu yatima katika chakula kilichotokana na kile kilichotoka katika mikono yako. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Sasa natija ya kuyafanya haya ni nini? Mtume akasema yalinu qalbuk wa tudrik hajataka, moyo wako utaondokewa na madhara, moyo wako utaondokewa na maradhi, lakini kadhalika na shida na mitihani uliokuwa nayo yote Mwenyezi Mungu atakwenda kuondolea katika hali za aina kadha. Sasa katika ile sadaka ambayo mtu atakayojisajili kuingia katika dua kun fayakun, kwa takriban 50% itakwenda kwa ajili ya kumnusuru huyu mtoto yatima, kumfariji, kumhurumia, kumwondolea machungu. Bila shaka Allah hawezi kutuacha katika hali kama hiyo.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, hii ni dua maalum ambayo inanihusu mimi, inakuhusu wewe ambaye unafuatilia mtandao huu wa kijamii Masjid Mtoro, ambapo mara tu baada ya dua hii usajili ambao utakuwa umefanya, kile ambacho utakuwa umekitoa kama sadaka yako, nusu ya kile kitakwenda kwa ajili ya kuwasaidia yatima. Vipi tushindwe kuwasaidia yatima? Vipi tushindwe kuwa pamoja katika dua hii kubwa kabisa ambayo itafanyika tarehe 31 mwezi wa 12 biidhnillah mwaka huu wa 2020. Labda Sheikh, nikirudi hapo kwako, nadhani ulinigusia kwamba kuna utaratibu wa dawa ama mafuta, labda miti itakuwa imechanganywa.
Tayib.
Huu ukoje?
Sahih. Tayib, hakika kabisa al-akhi Sheikh Mwangia, katika majambo makubwa sana ambayo mimi binafsi nimeyaandaa ni tumeandaa aina ya mafuta yanaitwa zaitu muishrina. Tukisema muishrina inatokana na neno ishruna au ishrina, yani 20. Maana ya zaitu muishrina ni mafuta ambayo yaliyotokana na mimea 10 inayopatikana baharini, lakini na mimea 10 inayopatikana nchi kavu. Tukisema mimea 10 ya baharini, maana yake ni mafuta yaliyotokana na samaki aina 10 wanaopatikana baharini, lakini kadhalika na tukisema mimea 10 inayopatikana nchi kavu, maana yake ni miti ya aina 10 inayopatikana nchi kavu.
Nchi kavu.
Mafuta haya kwa kanuni yake yakiungana pamoja yanakuwa ni mujarrab sana. Kwa mujibu wa Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, huyu namzungumzia ni raisu Jumuiyat Ijazi Al-Alami Lilqurani wa Sunna, ni raisi ambaye kanuni yake anachunguza na kufanya utafiti katika yaliyosemwa na Allah na yale yaliyosemwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa mujibu wa Qurani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyu ni profesa huyu katika Al-Azhar Masri, ameeleza kwa ufasaha dhidi ya mimea hiyo ya kwamba ikiungana kwa pamoja inakuwa ni mujarrab katika kutibia maradhi ya aina nyingi sana, ikiwemo maradhi 999 mazito mazito na hata yale mepesi, na hata yakiwemo maradhi ya kishetani, hasad, vijicho na hata yale yanayotokana na uchawi. Mafuta haya kwa yoyote yule ambaye atakayepata fursa ya kujisajili atapatiwa chupa ya mafuta hayo bure kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama atataka la tatu ya nne, hapo sasa ndio atagharamika, lakini kwa ile moja atapewa Kwa gharama ya kule kujisajili kwake atapata gharama hii, atapewa kwa gharama hiyo hiyo ya kujisajili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shekhe, dua hii kubwa na mara ya mwisho kufanyika 2014 kama sikosei, ilifanyikia nchini Kenya, na baada ya miaka 6 sasa inafanyika tena nchini Tanzania.
Tayib. Naam. Sahih. Tayib.
Watu ni wengi na watatoka sehemu tofauti tofauti, na unasema kila ambaye atajisajili atapata chupa moja ya mafuta.
Sahih.
Shekhe, umejiandaaje hapa?
Sahih.
Maana mtazamaji anatufuatilia alafu nahisi watakuwa tuko wengi.
Sahihi kabisa. Ni kweli kabisa, watu watakuwa wengi sana, kwa sababu hivi ninavyozungumza kuna watu watatoka Marekani, kuna watu watatoka Ujerumani, kuna watu wametuhakikishia watatoka Sweden kuja kwa ajili ya dua hiyo, kwa sababu wao wanajua ule umuhimu wa hii dua. Sasa kiukweli haya mafuta ya muishrina hatutakuwa nayo kwa wingi huo kusema itawatosha watu wengi, watu wote, la, bali wale ambao watakaokuwa wamepata ndio tunasema wamepata, na wale watakaokosa basi hakuna namna, kwa sababu ya mafuta ni ghali na upatikanaji wake kidogo ni shida kuyapata yote mpaka yakamilike kwa kiwango kikubwa, kwa kweli inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo atakayepata alhamdulillah, na atakayekosa basi hakuna namna.
Labda shekhe hapa atupe ufafanuzi kidogo.
Tayib.
Ni kwamba mafuta kwa kila atakayekuja ama kwa kila atakayejisajili? Mtazamaji pia
Itakuwa ni muhimu sana kwanza kwa kila atakayejisajili, huyu ndo atakuwa kipaumbele kwanza, alafu baadaye sasa kila atakayekuja, ikiwa kama yatakuwa yapo, yataendelea kupatikana inshallah biidhnillahi alkarim.
mengi ya kuzungumza, lakini bado tukija hapo hapo, kwa sababu inaonekana mafuta haya ya mchanganyiko wa miti 20 nchi kavu na miti 10 nchi kavu na miti 10 baharini yana umuhimu wake katika kinga za miili yetu wanadamu.
Miti 10. Sahih. Naam.
Lakini kwamba siku ya tukio ambayo ni tarehe 31 katika hii dua kubwa ambayo itaanza saa 7 mchana ama baada ya dhuhuri tuseme hivyo, watu wanaruhusiwa kujisajili kwa siku ile ile.
Tayib. Kwa siku ile ile wataruhusiwa, lakini ni vizuri zaidi mtu ajisajili mapema. Yani hivi tunavyozungumza tayari kuna watu wameshajisajili tayari. Kwa hiyo na kuna idadi maalum, ikifika idadi hiyo tutastopisha lile zoezi, kwa sababu lazima kila anayejisajili apate na yale mafuta yake. Kwa hiyo idadi ya yale mafuta ndio idadi tuliyoweka ya watu kujisajili. Ikizidi baada ya hapo tutakuwa hatuna namna ya kuweza kufanya. Kwa hiyo tunaweza tukaanza kukataa usajili baada ya idadi ile kukamilika, inshallah biidhnillahi alkarim.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, mengi unayapata kupitia hapa, tukikujuza taarifa mbalimbali kutoka kwa mashehe wetu kutoka maeneo tofauti tofauti. Lengo ni kukujuza kile ambacho wao wanacho kukufikishia wewe, nami nikiwa kama mwasilishaji wa mada hizi ambazo tunakuwa tunazizungumza ziweze kukufikia. Lakini tukija kwenye hili swala la mafuta na hii dua pia maalum kwa ajili ya watoto ama sadaka, zaidi walolengwa ni yatima ama labda kuna kundi jingine la watoto ambao labda pia shekhe utalifanya kwa siku hiyo?
Tayib. Hili ni kwa ajili ya watoto yatima, lakini kadhalika kuna watoto muhimu ambao ndio wanakwenda kujiunga sasa na shule mbalimbali kuanza darasa la kwanza. Pia hii dua ni muhimu sana kwa ajili yao, ili Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ufahamu mzuri katika masomo yao. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie uelewa na ilmu watakayoipata pia iwe na manfaa kwao, lakini pamoja na wazazi wao na jamii kwa ujumla biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhudhuria siku hiyo tukiwa na watoto wetu wadogo kwa wakubwa, wazee kwa vijana ikiwezekana, inshallah ni vizuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwani mambo makubwa yatakwenda kupatikana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtazamaji, bila shaka unataka kujua namna ya kujisajili. Naomba usiwe mbali, endelea kufuatilia matangazo haya kupitia YouTube hii ya Masjid Mtoro Online TV. Shehe, dua zinaendana na vichinjo.
Sahih.
Upande wako labda Sheikh Yusuf Diwani, umeandaa vipi swala la vichinjo? Kutakuwa na vichinjo siku hiyo?
Sahih kabisa. Naam, siku hiyo kutakuwa na vichinjo, na mpaka hivi tunavyoongea tayari kuna mtu ambaye walishajitolea. Kuna ndugu yetu mmoja, yeye amejitolea ng'ombe mmoja, kisha tupatia ng'ombe mmoja ya kwamba itakuwa ni kichinjo cha dua hiyo ya siku hiyo. Na yupo ndugu yetu mwingine, yeye ametolea mbuzi 7.
Ambapo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni vichinjo ndani ya dua hiyo ya siku hiyo biidhnillah. Lakini kadhalika yupo mwingine amejitolea mbuzi mmoja na mwingine tena akatoa mbuzi mmoja. Kwa hiyo hii ni fursa pia ambayo naweza kumwambia ndugu yetu ambaye anatufuatilia katika vipindi vyetu hivi, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, si vibaya kama naye pia ataweza kushiriki akasema kwa mimi uwezo ninao, kwa hiyo naweza nikatoa mbuzi mmoja, naweza nikatoa wawili, hata tukichinja mbuzi 100 au 200 bado itakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu pia hata zile nyama baada ya kuchinjwa wale mbuzi zitakwenda pia kwa watoto yatima na watu wasiojiweza. Kwa hiyo bado utakuwa umeendelea kulifanya jambo kubwa ambalo kwalo ni sababu ya wewe kufanikiwa. Ulitokea mkasa mmoja katika ardhi ya Sweden. Kuna mkasa mzito sana ambao ulitokea na umetokea hivi karibuni tu kutokana na sadaka hizi ambazo watu wamekuwa wakizifanya. Kuna mzee mmoja, yeye aliumwa sana sirtanu ria wa sirtanu kabid. Yeye alisumbuliwa sana na kansa ya mapafu pamoja na kansa ya ini. Ilikuwa imekula sana maini yake, imekula sana mapafu yake. Ikafikia wakati madaktari wakawa wamemkatia tamaa, wakamwambia kwa hali ulipofikia huwezi tena kusurvive katika maisha. Kwa hiyo cha msingi ni kujiandaa tu na kuondoka duniani, manake siku zako zinahesabika katika hali za namna hiyo. Yule bwana akiwa pale hospitalini akawaambia madaktari, basi naomba nipeni fursa niende nyumbani angalau nikalipe madeni ninayodaiwa, kwa sababu si Muislamu alikuwa huyu mtu, lakini anajua uzito wa madeni ya watu. Kwa hiyo akaondoka akaenda nyumbani, anachechemea chechemea hivyo, hali yake si nzuri, akiwaambia watoto wake na familia yake kwamba mtu fulani anadai kiasi fulani, aitwe. Anaitwa mtu fulani, anampa haki yake. Ikawa katika mazingira kama hayo. Sasa wakati huo akawa amemaliza yale madeni yake kulipa, sasa anarudi, anataka kurudi hospitali kwa sababu anasema kutokana na maumivu aliyokuwa nayo ni bora kama kifo chake akakisubiria hospitali, kwa sababu madaktari watakuwa wanampa dawa za hapa na pale angalau kupunguza yale maumivu makali ambayo yeye anayapata.
Hospitali, kitokea hospitali
Sasa wakati anarudi njiani akamwona mama mmoja mzee sana akiwa na watoto wake watatu. Wale watoto wanaelekea katika sehemu ya kutafuta, yani sehemu za majalalani hivi kutafuta chakula na vitu kama hivyo.
kutafuta chakula,
Yule bwana akasimama akaona inakuwaje hii, akamuuliza yule mama, pamoja yeye ni mgonjwa anachechemea, hali yake si nzuri, akamuuliza mbona unafanya hivi tena ukiwa na watoto hawa katika mazingira haya? Yule mzee, yule bi mkubwa yule akamwambia hawa watoto naona ni wajukuu zangu na ni wajukuu ambao wamefiwa na wazazi wao.
yule bibi
Wazazi wao walipata ajali na ajali ilikuwa mbaya sana, wakafariki pale pale, baba na mama. Sasa hawa wamebakia ndugu zao, kwa kweli imekuwa ni mtihani katika hali za kuwatazama hawa watoto. Kwa hiyo nimekuwa mimi na mimi hali yangu ni mbaya ikiuchumi, sina chochote kwa mazingira kama ndio maana nipo nao hawa watoto. Sasa wananililia, wanataka wapate angalau kipande cha nyama, mimi uwezo sina, ndio nimekuja hapa kujaribu kutafuta tafuta, labda naweza nikapata kile ambacho watu labda walikula wakaacha mabaki yale, labda naweza nikapata ili kuweza kuwapatia watoto angalau wakumbuke, wajifariji, wahisi kama wazazi wao bado wapo katika hali ya namna hiyo. Basi yule bwana pamoja na ugonjwa wake, ile hali ilimuuma kidogo, akasema hapana, siwezi kuacha hii hali. Akamchukua yule bi mkubwa na watoto wake akaenda nao katika sehemu maalum wanapouza nyama, akawawekea oda maalum ya mwaka mzima, wao wanakwenda pale kuchukua kila siku iendao kwa Mwenyezi Mungu kilo 3 za nyama. Basi baada ya pale yule mzee alivyowawekea oda wale, akaondoka akarudi zake hospitalini. Mwenyezi Mungu akafanya maajabu na muujiza. Baada ya kufika pale hospitalini, akawa anajiona yale maumivu ambayo yalikuwa makali yanapungua.
yameanza kupungua,
Kila siku zinavyokwenda maumivu yanapungua. Matokeo yake yule bwana akawa mzima kabisa, ana nguvu, hahisi chochote katika mwili wake. Madaktari wanamwambia unajisikiaje? Anasema mimi najisikia niko vizuri, hebu nifanyeni tena vipimo. Basi wanamfanyia vipimo, wanamwambia katika kipimo cha kwanza kilionyesha ana kansa, na wakawa wanamkadiria kwamba siku 30 hawezi kumaliza. Baada ya kumpima kipimo cha pili, wanamwambia inaonyesha kwamba haujawahi hata kuwa na maradhi ya kansa katika hali za namna hiyo. Sasa wale madaktari wanashangaa, yani ripoti ya kwanza wanayo, ripoti ya pili ina ripoti ya kwamba huyu haumwi, na kweli naye mwenyewe anajiona katika hali hiyo. Wakamuuliza, tunaomba utuambie umetumia dawa gani? Akasema hapana, mimi sijatumia dawa ya aina yoyote. Je, wakati unakuja kulikuwa na tukio gani?
Sasa yule bwana akasimulia akasema, mimi nimewakuta watu tu nimewafanyia ihsani katika hali za namna hiyo. Mmoja katika wale madaktari akamwambia yule bwana, hicho ulichofanya ndicho kilichokutibu, kwa sababu nimewahi kusikia katika mafundisho ya Waislamu, maana hata mwenyewe yule daktari hakuwa Muislamu. Nimewahi kusikia katika mafundisho ya Waislamu wanasema kwamba yatibieni maradhi kwa kutoa sadaka. Inawezekana umejitibu kwa sadaka ile ambayo wewe umetoa. Yule bwana akasema basi naomba niitiwe Muislamu anayejua dini. Akaitwa Muislamu, akaenda pale. Alipofika pale akamueleza maneno ya Bwana Mtume Muhammad katika hadithi hii ambayo tumeieleza hapa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya kwamba ukimfariji yatima, ukimwondolea huzuni, ukampa hamasa na furaha, basi Mwenyezi Mungu atakuponya maradhi mazito mazito, lakini kadhalika Mwenyezi Mungu atakukidhia haja zako. Yule bwana akamsomea hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad. Alipomsomea hadithi yule bwana akasema, ni kweli kabisa nilichokifanya nimekifanya kwa moyo na kwa dhati na kwa hali ya namna hiyo, huyu mtume ni wa kweli, mimi naamua kuingia katika Uislamu. Akaamua kuingia katika Uislamu, na wale madaktari baadhi yao na wenyewe wakaingia katika Uislamu kutokana na tukio hili la kumtazama vema yatima na kumhudumia, lakini kadhalika na kumlisha kipande cha nyama. Ndio maana tunasema pia hata wewe ambaye utakayepata fursa ya kutoa mnyama wako akashiriki katika dua, bado ile nyama itakwenda tena kwa wale watoto mayatima na watu wasiojiweza. Na ndio maana tunasema dua hii ni kun fayakun, kwa sababu matendo yanakwenda kufanyika ni matendo ambayo yanafanya dua kujibiwa na watu kuponywa maradhi yao biidhnillahi alkarim.
Sheikh Yusufu, tunaelekea kwenye dua maalum hii ambayo itafanyika tarehe 31. Kutoka leo tuna siku kama 20 na kadhaa hivi ambazo zimebaki. Mtazamaji labda angetaka kujua upande wa viongozi wa dini, labda niseme hivyo. Ukiwa kama mwandaji wa dua hii, unamweleza nini kuhusu ujio wa viongozi wa dini?
Tayib. Viongozi wa dini siku hiyo watakuwa ni wengi sana. Tutakuwa na mashehe wengi kutoka nje ya nchi na hata hapa ndani ya nchi. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunaamini Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Miongoni mwao tutakuwa na Sheikh Hamdani kutoka katika ardhi ya Rwanda, yeye atakuwepo hapa, lakini tunaweza kuwa na naibu al-mufti kutoka katika ardhi ya Rwanda pia tutakuwa naye hapa. Lakini tunataraji watakuwepo mashekhe pia wakubwa sana wa hapa ndani. Sheikh Hilali Shaweji Makarani Kipozeo anatarajiwa pia atakuwepo, lakini kadhalika Sheikh Anwar Jongo naye pia anatarajiwa atakuwepo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wengine wengi tu watakuwepo biidhni ya Sheikh Rajab Salum pia na yeye ni mmoja katika watu ambao watakaokuwepo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sheikh Yusuf, kwa kumalizia, naona umejipanga sana mpaka mashehe hao kutoka nje ya nchi umewaalika.
Tayib.
Mtazamaji hamu yake sasa anataka kujua huu usajili, ajisajili vipi?
Tayib. Sahih kabisa. Usajili tunaofanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni mtu atatupigia simu kwa namba ambazo tutaziweka hapa inshallah, alafu sisi tutampa utaratibu wa namna gani mtu anaweza kujisajili. Maanake baada tu ya kujisajili litaandikwa jina lako na litawekwa katika vitabu vyetu maalum, kwa sababu siku hiyo tutapofanya dua itakuwa tunataja majina kutokana na alfabet ya yale majina ya watu, ndio tutakuwa tunakwenda, kwa sababu dua kun fayakun ina vipengele 12. Kwa tutakwenda hivyo, tutataja majina, basi inshallah watu watakuwa wakiweka nia, na tunaamini siku hiyo watu wengi watakuwa wapo online pia watakuwa wanatufuatilia kwa njia hiyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila alkhairi na mambo yatakuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi alkarim.
Wakati tunaelekea kuagana sasa, nini unawaambia jamii ambao wanafuatilia Masjid Mtoro TV?
Sahihi. Mimi niwaambie kwamba hapa ndio mahala ambapo tunaweza kupata vitu vizuri na vitamu na vyenye ladha ya hali ya aina yake. Na haya ambayo tunakwenda kuyafanya ni mambo ambayo yana maarifa, yana ujuzi, na inshallah watu watarajie, wale wenye maradhi watarajie kupona, lakini kadhalika wale wenye shida zimewakaa watarajie kufaulu, lakini kadhalika wale ambao mashaka, matatizo, mabalaa yamewasibu, inshallah inawezekana kuingia katika 2021 ikawa ni mwaka wa mafanikio, wa kheri, amani, salama na kila aina ya zuri tunalolitamani na kulitaraji.
Sheikh Yusuf, karibu sana studio za Masjid Mtoro.
Shukran sana, inshallah.
Karibu tena.
Tayib, inshallah.
Mtazamaji wa MasjidMtoroTV, huyu ni Sheikh Yusufu Diwani kuelekea dua maalum ambayo itafanyika tarehe 31 mwezi wa 12 2020, siku ya Alhamisi, siku ya mwisho kabisa kwa mwaka huu wa 2020. Ni dua ambayo itakuwa pia na ugawaji wa mafuta, lakini pia nyama zitatolewa kwa ajili ya kuwasaidia yatima na wale wengine ambao uwezo wao kidogo uko duni. Karibu wewe na mwingine katika dua hii maalum kabisa, dua ambayo inafanyika kila baada ya muda fulani, si dua zile za kila siku. Wasiliana na Sheikh Yusufu Diwani kwa kutumia namba hizi za simu ambazo unaziona hapa chini zinatembea. Nikushukuru sana kuungana nasi MasjidMtoro Online TV. Nyuma ya kamera ni Abedi Mbonda kutoka studio za Masjid Mtoro. Mimi ni Sheikh Mungia. Ahsantum bi khair wa billahi tawfik.